Nilimwita Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, wakati huo Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga na Mheshimiwa Idi Kasim Idi wanajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote na mimi niungane na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake, lakini na wataalamu kwa ujumla. Nampongeza waziri kwa dhati kabisa kwa hii operation ya postcode. Mheshimiwa Waziri amekuja muda mfupi tu, lakini kazi aliyoifanya kila mtu ameiona. Kwa kweli waziri, hongera sana. Lakini kwa upande wa Mbinga, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa Mbinga mimi nina masikitiko kidogo. Kazi imefanyika vizuri. Kwa bahati mbaya tumeenda kuvuruga miradi iliyokuwa inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Mbinga ina shida sana ya barabara, barabara hizi za TARURA. Na unajua halmashauri ya Mbinga vijijini ni milima na mabonde. Kwa hiyo kwa muda mrefu barabara zetu zinapitika kwa shida sana. Ziko barabara tulizitengea fedha, kwa bahati mbaya sana barabara zile fedha zile zimeondolewa, zimepelekwa kwenye postcode. Sasa sijajua na maeneo mengine kumefanyika hivyo, sijajua. Sasa kama maeneo mengine haijafanyika, kwa nini sisi Mbinga barabara ya Ngima kwenda Litembo ambako kuna hospitali, barabara ya Mitawa kwenda Ilela na daraja la Linyanya, fedha za miradi hii imeondoshwa, imepelekwa kwenye mradi wa postcode? Hivi kati ya yale mabao na barabara kipi muhimu zaidi? Hivi ni nani anaweza kuvumilia kukosa kuona kibao na kukosa kupita njia nzuri kwenda hospitali? Mheshimiwa Mwenyekiti, Litembo nilisema hapa ndiko tunakotibiwa sisi. Barabara hii inapitiwa na kata nne, kata ya Ngima, kata ya Mkumbi, kata ya Ukata, kata ya Kipororo, lakini pia kata ya Ukiro. Zote hizi zinatumia barabara hii. Hali ya barabara hii ni mbaya sana. Nilikuwa na hoji hapa, hivi mtu akikosa kusoma kibao na akakosa barabara, yupi ataumia hapa? Ndio hoja yangu ya msingi. Na barabara hii mwenyekiti, mwaka 2020-21 iliondolewa fedha, tukaitengea fedha 21-22, inaondolewa tena fedha. Hivi kweli kwa sababu zipi za msingi kiasi hicho? Na nilikuwa na hoja hapa, hivi ilivyofanyika Mbinga ndivyo yalivyofanyika kwenye majimbo mengine? Kama sivyo, kwa nini sisi tufanyie? Barabara hii inaenda kwenye hospitali pekee ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga, kwa maana ya hospitali ya mission tunayotumia sisi. Na nimesema hapa zaidi ya kata 5 zinapita hii barabara, na barabara hii mwenyekiti, utafikiri ni palio la ng'ombe, ni mashimo mashimo, mawe mawe, haipitiki. Wanalazimika kwenda Mbinga kilomita zaidi ya 30, wakati pale pana kilomita 10 tu wanafika hospitalini. Mama mjamzito anaongezewa safari ya kilomita zaidi ya 30. Kwa kweli jambo hili limenisikitisha sana, pamoja na uzuri wa mradi huu, pamoja na mimi naheshimiana sana na Mheshimiwa Nape, lakini nataka kwenye majumuisho anieleze fedha hizi zitarejeshwaje na miradi hii itatekelezwaje. Lazima niambie Mheshimiwa Nape, miradi ile inaenda kuishaje?
Mheshimiwa, asante. Hata hivyo muda wako umekwisha. Tunaendelea na